Ni tukio lililowasababisha ndugu wawili kufariki katika eneo la Mbyani, kaunti ya Makueni.
Haya, ulongi.
Ni siku ya majonzi kwa familia ya Bwana Kamithi ambaye alikuwa mlinzi wa soko ya Mbyani, kaunti ya Makueni, ambaye aliuawa na ndugu wawili wanaodaiwa kuwa walikuwa wanataka kuiba katika duka moja katika soko hiyo kabla ya ndugu hao pia kuuawa.
Usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 6, mlango yangu ya kazi ilishikashikwa na watu na nikapigia watchman wa hapa Mbyani, nikamwambia akuje aniangalilie wenye wananishikia mlango. Vile akaniambia ningoje muda kidogo afike. Vile alifika aliniambia ameona wenye wanashikashika mlango na akaniambia nirudi nilale, atashughulika na wenye walikuwa wanashikashika mlango. Na vile walitoka asubuhi, nilisikia watchman ameuliwa na watu wengine wawili pia wameuliwa.
Kaja hapa kama mwendo wa saa 5 na saa 4 na kitu hivi, saa 5. Akifika hapa akapigiwa simu, ni mwanamke. Nikasikia anamwambia kuja kuja kwa ile mbaa ya Mathias na uharakishe. Na yeye akaniambia wacha niende, nikamwambia ni sawa. Akaenda, nikakaa kidogo kidogo, nikasikia simu ninapigiwa na kijana mwingine anaitwa Mwendwa.
Mama mzazi wa ndugu hao wawili aidha ameeleza tukio hilo lililowapelekea wanawe kuuawa, akisema kuwa walipigwa sana hata baada ya wanawe kusema kuwa walikuwa wamesalimu amri.
Wakapomoa mbele, wakasema ako nyuma. Na hapa iko mtu, na hapa iko mtu. Haya, wakati walisema na hapa iko mtu, mimi sasa saa hiyo nimefukuzwa, nasimama na huko kwa sababu nimeshafikwa. Haya. Nikaangalia, nikaangalia, wakapomoa mpaka wakapomoa hapa. Walipopomoa akainua mikono hivi, nikiwa namwangalia nikiwa mbali pale, kulikuwa na mwezi na walikuwa na mataa. Nimesalenda, nimesalenda. Wacheni nitoke. Wakati alikanyanga hapa hivi, alipotoka akafanya kukimbia. Alipokimbia akifika pale hivi nikaona mtu, si huyo ni nani, akampikia hapa hivi. Akampiga. Alipompiga akakimbia, akakimbia. Kabla hawajavuka mto wakamshikia na huko. Wakatwanga, wakaulia.
Wakazi hao wakieleza tukio hilo wameonekana wenye hofu kwa usalama wao, ambapo wameiomba serikali kuangazia suala la usalama katika eneo hilo la Mbyani.
Sasa ile ningeuliza kama mzee wa mtaa, kama inawezekana, kama serikali ingeweza ilete polisi pale, kwa kuwa nyumba ziko pate kwa hiyo area na there's a lot of insecurity, itatusaidia kuepukana na vitu kama hizi, kwa kuwa pale security haiko, kwa kuwa hakuna askari.
Immaculate Karimi, Undugu TV.